Wafalme wa Kwanza 17:7 mpaka 16.
Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia na kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe.
Naam.
Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni.
Ndiyo.
Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama nilivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Eliya akamwambia, usiogope. Ndiyo.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Ndiyo.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Now. Wow. Sasa nisikilize. Mwanamke huyu alikuwa amefika hatua na kukata tamaa. Mwanamke huyu alifika mahali akaona hawezi tena kuendelea kuishi.
Oh yes.
Alichonacho ni kidogo, kinamtosha yeye na mwanae kwa siku hii moja. Nisikilize basi mtu wa Mungu.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Nisikilize vizuri sana. Kuna watu kwenye hali hizi, hili ndio neno lako hapa.
Oh yes.
Amen.
Nisikilize vizuri. Si ndio? Mtu akiondoka mwache aondoke. Wewe tulia. Amen.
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 Mwanamke alikuwa amebaki na tumaini la kuishi siku hii
moja.
Moja.
Baada ya hapo anakufa. Lakini tunaona mtumishi wa Mungu Eliya anamwendea. Anafika kwenye ule mji, anamwambia mama, nataka unipikie chakula nile. Mwanamke akatii na akafanya. Biblia inatuambia hivi, alipomaliza kupika akampa mtumishi akala, hakupungukiwa, wakala siku nyingi.
Oh yes.
Na kama haitoshi anasema lile pipa la unga na mafuta havikupunguka kamwe.
Oh yes.
Naomba niambie kitu watu wa Mungu. Ni Mungu alishuka kutoka mbinguni?
Hapana.
Ni Mungu alishuka?
Hapana.
Hapana.
Ni nani? Mungu alimwambia Eliya, Eliya, ukifika sema hivi na hivi na hivi.
Hapana.
Niambieni basi. Mungu alimwambia Eliya ukifika sema hivi na hivi. Hakusema. Ila Mungu alimwambia nenda, kuna mwanamke nimekuandalia.
Oh yes.
Kwa hiyo hii kuambie kwamba watumishi wa Mungu wamebeba majibu ya mambo yetu. Tunakwama kwa sababu hatujawapokea watumishi wa Mungu vizuri, hatuwaamini. Amen.
Oh yes.
Na kama haitoshi, tukiwaamini hatuweki uzito kwenye yale wanayoyazungumza. Mwanamke akaishi maisha mengi ya muda mrefu eti kwa sababu alimsikiza mtumishi na kumtii mtumishi. Wewe ukiambiwa kuhusu Mungu unasikiliza, ukitoka hapo unapuuza. Imeisha. Kwa hiyo kuna hatua ambazo ungekuwa ushazipiga nyingi kwenye maisha, biashara zako zingekuwa zinaenda mbali kila leo.
Oh, yes.
Mambo mengi yangekuwa yanaenda vizuri, lakini kwa nini hayaendi? Kwa sababu ukipokea sauti hauipi uzito.
Oh, yes.
Ukifundishwa huweki uzito. Ukiambiwa Mungu atafanya, wewe unaona ni kawaida tu. Husubiri kuona Mungu akifanya.
Oh, yeah.
Huna yale matumaini makubwa ya kusubiria. Na hapa ndipo tunapochelewa.
Oh, amen,
Kwa kuwa Mungu akisema nitakubariki, inabidi usiondoke, usubiri baraka. Shida yetu sisi tunaondokaga.
Amen, amen.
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 Kama umesikia neno la madhabahuni likisema Mungu atakubariki, unatakiwa utulie kwenye madhabahu mpaka utakapobarikiwa. Na sio ukibarikiwa unaondoka, no, unaenda kuwaleta wengine wafanyeje? Wabarikiwe. Lakini sisi tumekuwa wavivu kwenye neno la Mungu.
Amen.
Tumekuwa wavivu kwenye kuyatii yale Mungu anayoagiza. Tumekuwa wazuri kwenye kutaka vitu vya Mungu na sio kumtaka Mungu.
Oh, yes.
Sikiliza. Tumekuwa watu wazuri tunaotaka vitu vya nani? Vya Mungu. Lakini kumtaka Mungu hatutaki. Kwa nini? Hapo pana ugumu hapo. Kumtaka Mungu pana ugumu. Panahitaji uwe mkweli, usiwe muongo, dhambi kwako iwe mwiko. Ukishahubiriwa kuhusu kuacha dhambi ni kama umefukuzwa. Sisi tuko hapa sasa hivi. Tuanze kukemea dhambi hapa.
Dhambi ya uongo katika jina la Yesu. Malaika pita, chomoa watu. Uone watu wanavutwa huku mbele, wanakuja, wanakuja, ambao wanafanya dhambi ya uongo. Amen. Utashangaa ghafla kesho watu hawaji. Kwa nini? Kwa sababu dhambi yao imekemewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka cha kimungu lazima ukae kimungu Mungu.
Oh yes.
Point ya msingi sana hii. Unazitaka baraka za Mungu, kaa kimungu Mungu.
Amen, amen.
Kimungu Mungu ni kupi? Dhambi kwako iwe mwiko.
Oh yes.
Dhambi ya makusudi iwe mwiko. Kama ukikosea iwe ni bahati mbaya, kwa sababu bado uko duniani unaishi. Lakini sio tunakusudia kabisa na unaona uko sawa tu, huwezi kupokea chochote cha kimungu. Mungu anazo baraka nyingi kwa watoto wake, nyingi mno.
Oh yes.
Nyingi, zipo nyingi sana. Lakini kwa nini Mungu haziachili baraka? Kwa sababu hatujampokea kama anavyotaka. Tunataka vitu vyake lakini yeye hatumtaki.
Oh yes.
Naomba niulize swali. Leo hii kikiwekwa kitu hapa kama mashine ambayo inapima mahusiano kati ya mtu na Mungu vizuri. Niambieni ukweli. Tukipita mmoja mmoja, wangapi itaonyesha huyu na mimi ni kitu kimoja? Yaani Mungu mwenyewe aseme huyu anayepita na mimi ni kitu kimoja. Wangapi? Jiulize tu wewe mwenyewe. Mashine hii hapa, tunaanzia huko. Haya. Naanza mimi. Shwa, napita. Dennis na mimi, hapana, napita. Haya, unaona unakuja unapita. Niambieni ambaye ana uhakika anyoshe hivi aseme hivi, mtumishi mimi na uhakika nikipita mashine itasema mimi na Mungu kitu kimoja. Niambieni nani? Hatuna. Unajua kwa sababu gani? Tuko busy na mambo yetu ya Mungu tumeyasahau.
Oh yes.
Na kanuni ya Mungu inasemaje? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki na hayo mengine yote Tena amesema mengine yote.
Falme yake, mtazidishiwa.
Hebu niambie nini ambacho unakitaka kutoka kwa Mungu ambacho hakipo kwenye yote? Nitajie kipi?
Hapana.
Kipi?
Hakuna.
Kwa hiyo unataka kuolewa, kipo kwenye nini? Yote. Si ndio? Unataka kazi, ipo kwenye nini? Yote. Unataka biashara nzuri, ipo kwenye nini? Yote. Chochote unachokitaka kipo kwenye yote. Kwa nini hatupokei sasa?
Oh yes.
Hatujautafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Ufalme wa Mungu unautafutaje? Watu wengi hawajui kitu. Naomba nikusaidie. Ufalme wa Mungu hautafuti kwa kuomba Baba katika jina la Yesu naomba ufalme wako e Bwana. Au haupatikani kwa kupeleka masadaka kanisani. Mtumishi, sadaka hii hapa na utafuta ufalme wa Mungu. Sio hivyo. Ufalme wa Mungu unatafuta hivi. Jambo lolote ambalo linakuhusu wewe, unampa Mungu nafasi kwenye hilo, yeye ndo awe mtawala kwenye hilo.
Oh yes.
Kama ni biashara yako, mweke Mungu hapo.
Amen.
Kama ni ndoa yako, Mungu awepo hapo.
Amen, amen.
Kama ni kazini, Mungu awepo hapo.
Amen.
Mungu akiwepo hapo, kwa kuwa ni vya kwako, wewe umempa nafasi ya kuwa hapo. Maana yake ni kwamba yeye amekuwa ni mfalme kwenye hayo mavitu yako.
Oh yes. Amen.
Akiwa mfalme hawezi kuruhusu hasara.
Oh yes.
Hawezi kuruhusu laana.
Amen.
Hawezi kuruhusu kukwama.
Amen, amen.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mfalme kwenye hayo.
Oh yes.
Hivi jamani, umezaa katoto kama haka, ukakaweka mikono ukasema, Baba, mwanangu huyu nimekupa wewe, akikua umtumie. Kama kuna watu ambao wanatamani kufanya nao kazi, mwanangu awe mmoja wapo.
Oh yes.
Ataumwa huyu?
Hapana.
Ataumwa huyu? Na hata kama akiumwa unajua hawezi kufa.
Oh yes.
Kwa sababu unajua nimempa Mungu nini? Sadaka. Ni wa Mungu huyu.
Oh yes.
Kwa nini leo tunamaliza hela zetu kutibia watoto wetu? Hatujampa Mungu watoto. Mungu hajawa mfalme kwa watoto wetu. Kwa nini biashara haziendi? Mungu hajawa mfalme kwa biashara zetu. Kwa nini tunafanya biashara? Tunafanya biashara tuvae kama wengine, tujenge kama wengine, tuishi kama wengine. Mungu asaidie. Ila sema hivi, Baba, hii biashara ikiimarika vizuri, yani hii biashara ambayo mimi nafanya, naifanya kwa ajili ya kazi yako wewe.
Oh, yes.
Kutokea hapa makanisa yatajengwa. Kutokea hapa watu wako watawezeshwa.
Oh, yes.
Kutokea hapa mambo yataenda.
Amen, amen.
Kutokea hapa wale maskini watavishwa.
Amen.
Hiyo biashara lazima iende.
Amen, amen.
Kwa nini lazima iende? Kwa sababu Mungu anajua ana faida nayo. Sasa wewe una biashara yako, unawaza kujenga, unawaza kuvaa, unawaza kusomesha watoto vizuri, unawaza kusaidia shangazi zako. Mungu ana cha kwake hapo?
Hapana.
Haya, ina ulinzi gani sasa? Ina ulinzi gani? Haina. Kwa nini waje wanunue kwako? Wenzako wameenda kwa waganga, wakamwambia mganga, mimi nikifanikiwa nikipiga hatua hii nakuja naleta sadaka.
Oh, yes.
Mganga anajua sadaka inaipeleka wapi, anajua. Kwa hiyo mganga inabidi aroge vizuri. Jamaa afanikiwe apeleke sadaka.
Oh, yes.
Wewe sadaka kwako ni mbali sana, utampa Mungu kwa sababu unampenda. Acha kwanza kwenye sadaka. Mwambie Mungu, biashara hii kinawiri. Kuna watu hawajakupenda wewe. Sio kwa sababu hawataki, ila hawana nguo za kuendea wapi? Kanisani. Hicho tu.
Aibu, watavaa nini? Hii biashara hii itavisha wale watu. Mungu hawezi kuiacha biashara.
Oh, yeah.
Njoo kwenye ndoa. Kwa nini umeolewa dada? Kwa nini kaka umeoa? Mimi nimeolewa, nizae watoto wangu, nina familia yangu. Amemaliza. Sasa hivi hata binti yote nikisema nani anataka ndoa, watu wananyoosha. Haya, tuambie kwa nini unataka kuolewa? Hakutakuwa na sababu za msingi za kimungu Mungu. Na ni kawaida, umri umekuwa na mimi niolewe. Amemaliza. Mwingine, mimi nimeona tu ukiolewa kuna heshima fulani unapata. Amemaliza. Mwingine anataka kuolewa, mimi sitaki kumkosea Mungu. Hicho tu. Haya, umeolewa mume amekufa. Maana yake Mungu utamkosea sasa. Hiyo sio sababu.
Oh yes.
Haya, umeolewa mume amesafiri. Mwaka ameenda kutafuta. Kama mimi mke wangu hayuko hapa, mimi yuko huko, mimi niko huko. Haya, sasa nilioa ili nisimkosee Mungu. Haya, mke hayupo. Maana yake nimkosee sasa? Lazima kabla hujaomba kitu kwa Mungu, mpe Mungu sababu zake ambazo anasema, kwa hii sababu hizi mimi nalibeba hili jambo.
Oh yes.
Mwambie Mungu, mimi nataka niolewe kwa sababu nataka kutokea tumboni mwangu wazaliwe mitume, wazaliwe manabii, wazaliwe watumishi, watu ambao hata kama mimi sipo duniani wakisimama wakisema Yesu ni Bwana, Tanzania inasikia.
Amen. Amen. Oh yes. Amen, amen.
Mungu anakupa mume.
Amen, amen.
Na kwa kuwa Mungu anajua anakupa mume namna gani, hakupi bora mume, anakupa mume bora.
Bora. Amen, amen.
Agnes, kwenye ndoa yako Mungu anaona nafasi? Hilo swali lako mwanangu, baki nalo. Amen.
Amen.
Na nyinyi wenye ndoa jiulize, kwenye ndoa zenu Mungu anao nafasi?
Amen.
Kuna watu mmezaa watoto, mtoto akiwa mdogo unaenda kwenye vigodoro. Vinaitwa vigodoro? Vigodoro vinaitwa? Maana mimi nasema sio magodoro, sio ndio? Magodoro, vigodoro sijui. Unampeleka mtoto wako mdogo, eti na wewe ni mwanao kabisa, uzao wako. Anaona vitu vya ajabu, alafu bado unasema akiumwa, Mungu nisaidie mimi. Watumishi hata kama tuombeje.
Oh yes.
Mtoto ameshameza maroho. Ushamtoa sadaka kwa shetani, acha aliwe kafara. Mwanao wewe mfanya tofauti. Weka mikono, sema Baba, katika jina la Yesu. Hawa ndio watumishi wa kizazi chao. Huyu ni mtumishi wa kizazi chake.
Oh yes.
Baba mtunze, Baba muinue, Baba weka hekima ndani yake.
Amen.
Oh yes.
Dogo anakuwa na ulinzi wa kimungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye si mtu tu kama wengine.
Oh yes.
Anayo mbegu ya Mungu ndani yake
Amen.
Amen, amen.
Amen.
kwa ajili ya kizazi chake.
Amen, amen.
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 Umetafuta mtoto hujapata, usiogope. Kamata tumbo lako, usiende kwa mtu mwingine, wewe mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu. Kikawaida hii ngoma imeshindikana. Kikawaida tu kupata mtoto imeshindikana. Sasa tumbo hili nakupa wewe. Pitisha mtumishi wako hapa ambaye atakuwa hata kama ni huyu
Oh yes.
Mmoja.
dunia ijue alizaliwa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hautakuwa wa kwanza. Yalimpata mwanamke mwenzio anaitwa Hana.
Oh yeah.
Hakuzaa kikawaida. Ngoma ilishindikana kikawaida. Kawaida mwanamke anatakiwa akutane na mwanamume wazae.
Oh yes.
Ikashindikana, akasema ehe, hii imeshindikana. Nafanyaje? Nageuza siri, nageuza mambo. Baba, tumbo nakupa wewe. Naomba azaliwe wa kiume. Na akizaliwa chukua.
Oh yes.
Hana alizaa huyu huyu ambaye tunamjua sisi.
Mmoja. Mmoja.
Lakini Penina alikuwa na wengi, unawajua? Issue ya Samueli tunajua tuijui?
Oh yeah.
Nauliza habari za Samueli kwenye Biblia tunazijua tuzijui?
Tunazijua.
Alikuwa ni nani? Nabii.
Nabii.
Haya, niambie watoto wa Penina walikuwa nani sasa? Unawajua? Walifanya nini? Unajua walichokifanya?
Hapana.
Maana walikuwa ni watu wa kawaida.
Kawaida.
Sema amen.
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 Sema amen.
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 Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, wakati Mungu anapotamka kitu kwenye maisha yako, kipokee kama kilivyo, kiamini, kibebe, ishi kwenye hicho. Hata kama unaona giza bado, wewe usiangalie giza, angalia neno.
Amen.
Neno limesemaje?
Amen.
Neno limesemaje? Nainuka hapa nilipo.
Oh yes.
Sitabaki hapa nilipo. Lakini bado niko hapa hapa. Ni kweli kiuhalisia niko hapa hapa, lakini kimtazamo, kiakili, kiroho mimi nimehama, siko hapa.
Amen.
Amen.
Siko hapa.
Amen.
Kwa hiyo unashangaa ghafla mabadiliko yanaanza taratibu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu umepokea neno huko ndani.
Amen, amen.
Hebu waza hivi.
Amen.
Mtu anakuja ni mgonjwa. Unaambia unaumwa ndio, unaumwa nini kitu fulani. Unaweka mkono katika jina la Yesu, ugonjwa unakuachia. Amen. Cheki, anacheki, ugonjwa hakuna. Jiulize nini kimetendeka hapa mara moja. Ni kitu ambacho hakiwezi kuelezeka, si ndio? Maana yake alipokea lile neno kupitia masikio yake. Kwa kuwa aliamini lile neno likaenda mpaka ugonjwa ulipo, likaondoa ugonjwa, alafu ikamrudishia taarifa kwenye fahamu wake. Hebu sikilizia ule ugonjwa, akasikilizia, ukawa haupo. Njoo kwenye biashara. Biashara yako inainuka. Amen. Umepokea, si ndio?
Yes.
Biashara yako kwanza inainuka. Amen. Si umepokea eh?
Biashara yako haina masikio, ila wewe una masikio kwa ajili ya nini? Ya biashara yako.
Oh yes.
Kwa kuwa biashara yako haiko hapa, wewe uko hapa. Kwa hiyo unasikia kwa ajili ya biashara yako. Ukifika unahubiria biashara yako. Biashara yako kuanzia sasa unabadilika.
Amen.
Hautakuwa hivi tena.
Oh yes.
Amen.
Unainuka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unainuka katika jina la Yesu.
Oh yes.
Amen.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku unafanya, utashangaa tu. Ulikuwa ukifunga mahesabu ya wiki kiasi fulani. Baada ya miezi miwili mitatu, wewe umeenda mbali mno.
Oh yes.
Kwa nini? Ulipokea, ukaamini na ukaliishi hilo neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Tumekaa kwenye majira ya mateso kwa muda mrefu. Namalizia hapa. Tumekaa kwenye majira ya mateso kwa muda mrefu. Tumekaa kwenye majira ya ukiwa kwa muda mrefu. Tumekaa kwenye majira ya ukame kwa muda mrefu. Kana kwamba hatuna Mungu aliye wa kweli. Kana kwamba Mungu tuliye naye ni hadithi. Tumesoma habari zake, tumesoma uwezo wake, lakini inapokuja kwenye swala la yeye kuwa na sisi kwenye maisha yetu, swala la yeye kuwa na sisi kwenye mambo yetu, imekuwa ni ngumu sana kumuona. Tunamwamini sawa, tunasikia habari zake sawa, lakini tukija kwenye mambo yetu sisi bado tunaona ugumu. Kwa nini? Kwa kuwa ulikuwa hujaambiwa kinachokuambia leo kwamba kuanzia sasa ishi kwenye hiki.
Oh yes.
Ni wakati wa kuanza kuyaona majira
Mapya.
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 Oh yes.
Majira mapya.
Amen. Amen.
Hatuwezi kuwa na Mungu alafu maisha yetu yakawa kama watu wengine.
Oh yes.
Never. Ni aibu.
Amen. Amen.
Ni aibu kwa Mungu wetu. Na wewe kataa. Mwambie Mungu, mimi nimekataa. Nimekuamini wewe. Nimeiacha dhambi. Alafu maisha yangu yawe na sura mbaya kama watu wengine. Maisha yangu yanuke maskini kama watu wengine. Mimi nakataa. Unamwambia nani? Mungu. Mungu akiangalia, Mungu anajua aguse wapi mambo yaende vizuri. Sisi wakati mwingine na sisi wenyewe tumekuwa wazembe.
Oh yes.
Unaomba Baba badilisha maisha yangu. Ukimaliza unapanda kitandani unalala. Baba badilisha maisha yangu. Ukitoka hapo kwa mashoga zako kupiga story. Baba badilisha maisha yangu. Huna chochote chokifanya. Haya ayabadilisheje hayo maisha? Ayabadilisheje hayo maisha? Kwa kuwa umemwambia abadilishe maisha, alafu huna unachokifanya, hawezi kuyabadilisha. Mungu anataka upige hatua za imani.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, umenipa uwezo wa kusuka vizuri. Kuanzia sasa mimi naanza kusuka. Nikimsuka mtu mmoja akaletee wengine.
Amen.
Akija mmoja umekamata kichwa chake.
Amen. Amen.
Sikiliza siri sasa hii. Amekuja mtu ili umsuke. Wakati unamsuka unatabiri katika jina la Yesu. Wewe naye kusuka ukawaeleza watu wengine kwa habari yangu. Usinyamaze. Msuko huu ukawa unahubiri watu wengine katika jina la Yesu.
Amen.
Unashangaa umemaliza, unapigiwa simu au mwingine anakuambia namleta rafiki yangu, namleta rafiki yangu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu umetabiri juu ya kile kichwa kimoja.
Amen.
Umeelewa vizuri? Wangapi wanajua kusuka vizuri hapa? Wangapi wanajua kusuka? Neno lako hilo pokea sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Mkasuke watu, na mkisuka wewe unakamata kichwa na kiambia wewe kichwa kanitangaze. Nyinyi mnashona na mataifa.
Amen.
Mataifa amevaa kanga imeandikwa hapa kanitangaze. Maana yake ukamtangaze yeye, si ndio?
Amen.
Wewe kichwa cha mtu nakisuka afu nakiambiaje? Kanitangaze.
Kantangaze.
Tuone kama Mungu hatakufanya kitu.
Amen.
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 Hiki ni kizazi cha tofauti sana. Hiki sio kizazi kile ambacho cha kulialia ndani. No, hiki ni kizazi cha kumbeba Mungu wetu, tukaenda naye kwenye biashara zetu, tukaenda naye kwenye ndoa zetu,
Oh yes. Amen.
Amen.
tukaenda naye popote.
Oh yes.
Amen.
Hauhitaji kuwa mtume. Hauhitaji kuwa nabii. Hauhitaji kuwa askofu. Unahitaji kuwa wewe.
Oh yes.
Amen.
Unasema Baba, nimechoka huu ukame, katika jina la Yesu alibadilike.
Amen.
Amen.
Mungu akiona moyo wako anabadilisha.
Amen.
Amen.
Woo. Hallelujah.
Tumekariri ujinga kwamba ili ubarikiwe lazima aje mtumishi akwambie sasa niko hapo utabarikiwa.
Oh yes.
No, anakuambia neno moja tu, wewe ni majira yako. Haitakamilika, unatoka na wewe unaenda. Baba, katika jina la Yesu, nimeambiwa ni majira yangu, nakataa kubaki hapa katika jina la Yesu.
Oh yes.
Amen.
Mtumishi ameshakuambia majira yako, amemaliza, ameondoka, umebaki wewe mwenyewe.
Oh yes.
Ni kazi yako kuanza kusugua goti sasa. Wewe unaambiwa Mungu atakuinua. Amina mtumishi. Ukitoka hapo maisha kama kawaida, dhambi kama kawaida. Haya, tuone kama ukiinuka. Sio kama unanielewa vizuri.
Oh yes.
Amen.
Kwa nini hatufanikiwi? Hatujui kanuni.
Amen.
Kanuni ya kwanza, Mungu sio wa mtumishi, Mungu ni wetu sote.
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 Lakini kila mtu ana namna yake ya kufaidika naye.
Oh yes.
Mimi Dennis najua huku kwenye akili yangu siwezi kufa na ajali, najua. Yaani mimi najua, mimi sijui kwa ajili yako.
Amen.
Mimi najua. Yaani kwa namna ambayo nimemwamini Mungu wangu na agano naye la kuifanya kazi yake kwa miaka mingi. Maana hata ajali ikitokea, mimi najua nitatoka salama kwa sababu mimi najua mimi na yeye.
Oh yes.
Sasa tukiwa na wewe kwenye basi, usiweze kusema Mungu na Dennis atanilinda.
Amen.
Mungu ana bidii hata kulinda.
Amen.
Kwa sababu kama una madhambi yako mimi nitajuaje? Anakuwa Mungu ana bidii kama mimi na wewe tupo kwenye kodi Moja.
moja. Amen.
Acha kuzubaa. Dunia inaisha hii.
Amen.
Yesu anarudi.
Oh yes.
Unaondoka bila kufaidi. Hapana. Hapana. Yesu anarudi saa yoyote kweli.
Amen.
Lakini kabla hajarudi akukuta umekula mema ya nchi.
Oh.
Mimi nampenda Petro. Petro akamwambia Yesu, nimeacha biashara zangu, nimeacha mambo yangu, nimeacha mambo yangu nilikuwa nayafanya yananipa hela. Nimekufuata
wewe.
Hebu niambie, nitapata nini sasa? Nitapata nini? Petro alipiga hesabu akajua kabla yako mimi nilikuwa navua na naingiza hela na kula na familia yangu. Wewe umeniambia nikufuate. Nimeviacha, nimekufuata. Napata nini?
Oh yes.
Yesu akamwambia hivi, hapa hapa duniani kwanza mara 100. Hebu niambie ukweli jamani, mara 100 wewe unavyodhani ni nini? Naanzia hapa. Mara 100 ni nini? Hebu nitajie kitu kimoja tu. Mara 100 ni nini? Afya njema. Kwa watu wanaoumwa mimi sipo.
Oh, yes.
Kwangu hiyo ni mara 100. Kwako wewe?
Umesemaje? Rudia mtumishi.
Imeshapita hapo. Kwako wewe mzee?
Biashara nzuri.
Biashara nzuri. Hiyo ni mara 100 kwake. Amen.
Amen.
Kwako wewe? Biashara nzuri. Kakopi anyway. Na wewe kwako wewe mara 100 ni ipi? Familia nzuri.
Amen.
Hiyo ni mara 100. Kila mtu ana mara 100 yake.
Oh, yes.
Ndio? Kuna mwingine mara 100 huduma yake watu wanampenda Mungu kweli kweli.
Amen.
Watu wanapendana vizuri, watu wanaishi vizuri.
Oh, yes.
Yesu akirudi tu wote
Amen.